Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari Boss Lady bwana.
Yep, boss kama boss.
Zari Boss Lady kaondoka bwana.
Ya, nimeona bana ise, nimeona
Takriban siku ngapi ametulia Bongo?
toka tarehe 1 alipofika na kutoka South Africa na tarehe 2 akawa kwenye soft care, akawa kwenye Zanaki Secondary School akawa anagawa pads. Alafu tukamuona majuzi akawa bungeni, kwa maana yake almost ni kama siku 6.
Okay.
Tunasema toka amefika Tanzania kama siku 6. Kwa hiyo tunasema kama ni siku 6 au tunasema wiki nzima alikuwa hapa Tanzania.
Okay. Da. Siku nyingi bwana hivyo.
Kaondoka ba. Yeah, of course siku nyingi kwa sababu hata
Afya mwenyewe alisema kwamba atakaa siku 5 6.
wiki yani 5 au wiki moja. Kwa kwenye target zake mle mle kapita. Kwa ndani ya wiki moja asema atakuwa hata baadaye narudi kwenye mchongo zangu zingine South Africa. Kwa kweli naye kafanya hivyo na karudi kweli.
Dada Diamond kama amewasindikiza bwana.
Kama kawaida yake, kama siku zote tunasema kwamba Zari tunasema kwamba ana upendeleo fulani. Unajua ana upendeleo
Kweli hivi vitu si ndio ilikuwaga hata siku ile unaongea kwamba hawa watu unakuta Zari anapewa upendeleo fulani ambao wale wengine hawapewi.
Haupati ya kabisa. Kwa sababu nakumbuka Tanasha, tunaongelea Tanasha kwa sababu Tanasha ndo mtu ambaye yupo nje.
Aliondoka kimya kimya. Yeah.
Hamisa yeye hatuwezi kumuongelea. Diamond na Zari amekuwa ni kama vile mtu yani anayepewa kipaumbele sana. Umeona, anapewa kipaumbele sana kwa sababu hata mapokezi yake yanakuwa ni makubwa sana tofauti na Tanasha. Tanasha alikuja lakini alipokelewa tu na mabodyguard, Diamond hakuwepo. Lakini huyu hapo ukija kuangalia ujio wake wote, ujio wake wa kwanza alipokelewa na Diamond mwenyewe, Zari the Boss Lady, mwaka jana alipokelewa na Diamond na mabodyguard na watu kama wote, unaona.
Oh, na Zari kipindi kile cha kwanza yani.
Lakini ujio huu amepokelewa na kwa kipindi anaondoka mwaka jana akasindikiza na kina Shamte, Diamond na Mama Dangote, umeona. Na sasa hivi tena amekuja kupokelewa na Mama Dangote na Shamte, kusindikizwa na Diamond, yani kama vile tu alivyosindikizwa mwanzoni, hivyo hivyo na Taraji pembeni kama kawaida yao.
Da. Anapendwa sana.
Kwa hiyo unasema kwamba anapewa kipaumbele. Tanasha alikuja tukaja kushangaa tu yuko Kenya, hatujui alipelekwa pelekwaje airport. Ashafika Kenya. Hatujui kwamba alipanda ndege sasa.
Tanzania alitoroka yani.
Nafikiri alitoroka yeye. Washangaa ati mbona hata tuone hata mabegi nini, labda mpicha picha kama yote nini. Dada labda yeye pia Tanasha huenda ni mtu ambaye hapendi kiki, hapendi makamera manini, kila kitu kamera, kila kitu kamera. Kwa hiyo anakuwa anafanya na yeye vitu ambavyo sasa hapa nikiwaisha tunaenda airport si nini, inakuwa sio poa. Mtu atanipotezea muda kwa sababu naenda kwa time. Yule mzungu yule. Kwa naenda kwa time kwamba ni sasa nikaa hapo hivi nikisema kwamba naenda kuna mtu anasubiri airport. Airport maswala kama mengi wakati mimi nataka niwahi. Kwa ndio maana tulimwona tu ameshafika Kenya na tukujua ameondoka saa ngapi, ameondoka lini. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zari bana, kila laheri bana, afike salama.
Ya kila laheri na.
Afike salama.
Dark Stallion hapa atapumua.
Sasa hivi kidogo moyo wake unatulia na mawazo yalikuwa ni mengi sana.
Eh?
Sasa wewe unakuja lini? Huenda sometime moyo wa Zari ulikuwa unamwambia aendelee kukaa, lakini daktari anasema kwamba njoo nimekukumbuka mke wangu.
Moyo wa Dark Stallion.
Kwa hiyo vilikuwa vinakinzana.
Inawezekana kauli imetoka kwa Dark Stallion eh?
Mpenzi wake labda mpenzi anataka uje, lakini wewe bado unatamani kula bata kidogo.
Kwa na ukionekana unambishia sana, maanake hapo sasa ndo anaanza kuja kuna nini yani?
Anakuwa mbona unang'ang'ania huko? Kwa anakuwa na wasiwasi na wewe. Kwa hiyo ameamua kurudi nyumbani, kitu kizuri, kitu kizuri kwa sababu mimi naamini ametarget kwamba leo ni Jumapili, Jumatatu niamkie katika shughuli zangu za kila siku, maendeleo yangu.
Vizuri.
Unajua huyu ni mfanyabiashara.
Kweli.
Kwa hiyo weekend yote ameitumia, jana leo weekend Jumapili South Africa pale masaa 3 ashafika. Kwa hiyo kesho afika anajiandaa nini, kesho asubuhi tutamwona kwenye ndinga na ofisini kwake. Ndio kesho tutegemee kuchambwa kwa chambo chochote kule kwamba kuna watu walikuwa nilikuwa naogopa tu kipindi niko nyumbani kwa sababu kuna wake zangu.
Kwamba tujiandae.
Sasa ni hivi, yani nyie mliokuwa mmeongea, tutaanza kuona hata comment za Zari kuhusiana na Mange Kimambi. Sasa hivi kidogo huko alikuwa ameheshimu mazingira, labda nipo nchi ya ugeni alafu nikaonekana na chama na kwa sio ushikaji.
Yeah, inakuwa sio ushikaji.
Kwa sasa hivi akirudi kule tumtegemee Zari the Boss Lady kwanza kujibizana tena mtandaoni na kujibu comment za mashabiki zake kuhusiana na Mange Kimambi. Hatari sana pamoja.
Yeah. Nani Zari kaondoka lakini kaacha kisanga huko. Watu hawaelewi kabisa bwana. Barozi nini?
Kuhusu hiyo yenyewe si
Mange Kimambi kule anapagawa.
of course.
Alafu Zari mwenyewe alikuwa hatoi jibu lolote.
Yeye ongei.
Yaani alikuwa ni kama vile anajisemesha mwenyewe, alafu yeye yuko busy kuandika maneno fulani ya kiutu uzima.
Okay.
Hongera sana Babu Tale, nimekutana na wewe jana, nilipata fursa ya kukutana na wewe.
Yeah.
Hongera sana waziri wa maliasili na utalii, yaani watu wakubwa wakubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo maanake sasa hivi anaanza kumuona siwezi kuchambana na Mange Kimambi wakati mimi kwenye nchi yake naongea na watu wakubwa.
Yes, ndo. Okay.
Siwezi kuongea na Mange Kimambi wakati mimi kwenye nchi yake naongea na watu wakubwa. Vipi kuhusiana na kwenda Kilimanjaro?
Sijajua, swala lile naona labda itakuwa ni sio kwa muda huu, maanake labda walisema kwamba utaenda kwenye utalii, atakuja ataenda mlima Kilimanjaro, lakini sio kwa, labda kwa awamu nyingine, kwa sababu huenda ubalozi wake sio kwamba unaishia leo au kesho, maanake next time huenda akija atakuja, kwa sababu asiwe kama kuja kwa baadhi ya vitu na kavitimiza, karudi nyumbani kwake.
Au. Okay.
Kwa hiyo next time labda tumtegemee anaweza kaja na tukamwona kwenye, kwa sababu yale ni maandalizi. Kupanda mlima ni maandalizi, sio issue ya
Nazari alivyo na mwili kidogo inaweza ikawa shida.
yani kupanda kwenda kule mlima Kilimanjaro ni unahitaji maandalizi kwamba sasa yani wewe mwenyewe kwanza ujiweke sawa kwamba mimi nataka kwenda kupanda mlima Kilimanjaro na nipo tayari kwa sababu sio kuamka tu asubuhi kama umekula tu umekunywa wako chai kipolo cha wali na maharage unasema nikapande mlima Kilimanjaro ukafia njiani, inakuwa kesi tena inakuwa sio poa.
Na niko tayari kupanda.
Kwa lazima ujiandae, kama unafanya mazoezi hata ya pumzi kidogo, kafanye fanye nini ili si ukaanza kupanda mlima usije ukaishia njiani.
Wewe vipi mwanangu, unaweza kupanda kwa wewe?
One day Mungu akisaidia.
Au wewe unaweza kupanda?
Ya, kwa sasa hivi ya, na maana yake ni issue mimi naweza kupanda isipokuwa sasa hivi sina pesa kunifikisha kule na kuanza kupanda na ofa na naenda kwa sababu huwa napenda sana kuvunja rekodi.
Wakikupa, kama mtu akikupa.
Napenda kuandika rekodi zangu na nataka nitumie muda mfupi sana kwa sababu rekodi zishagawekwa, watu shagafika kule. Sasa nataka mtu wa kwanza kutumia muda mfupi kwa kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro niwe mimi. Kwa hiyo maana yake nitajua jinsi gani nitakavyoenda mimi, kwa spidi gani.
Hata kwa uchawi tena.
Uchawi hamna, live kabisa unaniona makamera na rekodi, afu nakuwa naambia nimefika ndani ya siku moja na ilikuwa haijakamilika vizuri. Maana navunja rekodi hapo. Hatari sana. Kwa hiyo Zari bana,
Nitakuja nikudhamini kidogo nikupeleke.
one day yes, kwa sababu nawishi kufika mlima Everest, kupanda pia. Kwa na malengo sana, kuwa na malengo makubwa katika maisha yako. Na malengo ya usitazame hapa, na malengo ya kufanya vitu vikubwa sana katika nchi hii.
Kwamba usitazame hapa.
Niandike rekodi tofauti tofauti kwenye vitabu vya Guinness nini, naandikwa kule na heshima kwanza, heshima kwa taifa langu. Kwa hiyo mimi najivunia sana.
Kweli bwana. Bwana, mimi naweza tu nikasema kwamba naweza nikasema kwamba bwana Zari, safari njema. Ufike salama. Jack Bracy, basi uje upande mlima Kilimanjaro kama ambavyo
Tunasema see you again.
nani huyu?
Esther, mbunge wetu
Kama ambavyo mbunge wa Kilimanjaro ameweza kukualika.
kwa heshima kama zote kwamba Zari the Boss Lady, na twende tukapande naye mlima wa Bunge one day.
Yaani umeongea see you again, unajua wimbo ambao mimi nimekuja ni wakilio. Yaani see you again mimi nimekuja wimbo ule yaani ule wimbo ulikuwa na maana gani?
Kwamba atangulie mbele zake. Okay, tutakuona baadaye.
Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.